Makomando ni miongoni mwa kundi la vijana ambao wanaujua muziki wa Bongo Flava, lakini pia wanajua kudance. Niko na Muki ambaye anakabiliwa na skendo kubwa ya kushindwa kutoa malezi kwa mtoto wake, lakini pia kwa baby mama. Na kama ambavyo unajua wasanii kibao Bongo hawajaoa ila wana baby mamas, na zile baby dramas zinakuwa sehemu ya maisha yao, right? Najua umesema right. Anyway, tumezungumza na Muki kama hili jambo ni kweli kwamba ameshindwa kutoa malezi kwa mtoto wake na baby mama yake amefunguka exclusively kwenye ENEWZ.
Hamna bwana, sijasusiwa. Mamake haja kunitembelea, maanake hapa ni mtaani kwetu hapa. Kaja kunitembelea sasa, si unajua malezi na mtoto kidogo apate malezi ya baba. Kaja kunitembelea ndo kaniachia kidogo. Yeye mwenyewe yuko na mambo yake. Kaenda saluni.
Kaenda saluni kamwacha mtoto kwako?
Kanipa bwana. Si unajua mimi mwenyewe na miss sana mwanangu kwa sababu sikai naye. Anakaa kwa afu mtoto wenyewe kwao kidogo wako vizuri, si unajua yani wa mageti kali. Sasa mimi nakuwa na miss sana muda mwingi, inawezekana hata mwezi hivi simuone. Kwa hiyo akipata nafasi ananiletea kama hivi, na kwa hiyo nakaa naye kama hivi. Yaani najisikia vizuri sana, ni raha kwa sababu ni mwanangu.
Unataka kuniambia umefanikiwa kumzalisha mtoto wa kitajiri ama
Hamna, sio kitajiri, ila ni malezi ya kwao anavyolelewa kwamba ni anachungwa sana, analindwa sana. Kwa hiyo sasa hata kutoka, japokuwa mimi nimezaa naye, lakini hata kutoka bado, kwa sababu mimi sijamuoa. Sijamuoa, kwa hiyo sipati muda, yani muda mwingi wa kukaa naye au kuwa naye. Kwanza mimi sina majukumu ya hivyo. Labda majukumu yangu zaidi yapo kwenye muziki. Yaani mimi na majukumu ya muziki. Sio majukumu kwamba labda watoto a.
unamaanisha nini?
Yaani namaanisha kwamba mimi watoto wangu ni wapo tu.
Wanalelewa na babu zao au?
Hamna, yani sipati nao taabu sana. Labda kama hivi watoto wangu mimi hawasumbui, nilithi mimi damu yangu.
Kwa maana kwamba wazee wakwe zako wanakusaidia kulelea watoto au inakuwaje?
Hamna, sio kama nasaidiwa kulelewa. Ila ni watoto wangu, ujue mtoto labda majukumu labda pale anapoumwa sana au anakuwa anapata pata magonjwa, umeelewa, au msumbufu, umeelewa, au mlaji sana. Ila sasa watoto wangu wamenifuata mimi. Mimi nilikuwa sio msumbufu, silii. Wao sio waliaji au usiumuumu yani ovyo. Kwa hiyo ndio wako hivyo, nashukuru Mwenyezi Mungu. Inawezekana mtoto akakata miezi mitano apate hata usikii bwana labda anaumwa hospitali, no. Umeelewa bwana, sio chakula hichi kimeisha sio nini, hapana. Watu yani watoto wangu wanahisi wananielewa mimi kwamba da, mimi si damu yangu huyu na ule mwingine damu yangu, wote damu yangu, kwa hiyo naelewa. Kwa hiyo hamna majukumu yanayozuia zaidi ya muziki. Muziki ndio unanipa majukumu mimi, kwa sababu na mimi nafikiria nipige hatua hapa nilipo niende huko, naendaje? Lazima itumike pesa.
Okay, ukizungumzia majukumu, kuna baadhi ya wasanii ambao wameingia kwenye familia au ndoa au na watoto wamekuwa wakitangaza au kuzungumza kwamba wanabanwa na familia zao, ikiwepo majukumu kulea na vitu vingine kama hivyo. Ila wewe imekuwa tofauti kwako, unatuambia majukumu yako makubwa sana ni kuhakikisha mziki wako unaupeleka mbali, lakini sio kulea watoto. Tunapata picha kwamba ganda la ndizi kwamba unalelea watoto wako au inakuwaje?
Yaani wewe unaiforce ije kwa hivyo. Kwanza la kwanza nimekwambia.
Kwani haupendi ganda la ndizi?
Mtu unapopata nafasi kama mwenzako ana uwezo kakuzidi wewe, sawa, kinachowezekana kufanyika kinafanyika. Lakini labda nikipata nafasi ya kuishi nao au kuishi naye, umeelewa? Kuishi na mama yake huyo, hapo ndo naweza nikaja kuelezea majukumu ya familia hapo. Kwa sasa hivi sijui, siwezi kuelezea.
Okay, sawa. Sasa unamwambia nini babu yake mfalme na bibi yake mfalme ambao mpaka sasa hivi wanaendelea kumtunza mtoto wako?
Ai bwana, Amis, hebu acha kuzingua bwana.
Babu, babu, bibi huyo.
Acha kuzingua. Huu lazima sikiza, huyu si mjukuu wao, lazima waoneshe mapenzi kwanza. Umeelewa? Sio kisa ndo ana baba yake ndo mimi au mama yake, kwa sababu wao wanakaa pale, lazima waoneshe mapenzi kwa mjukuu. Umeelewa? Sasa kama mwenyewe nishalelewaga na babu zangu na bibi zangu. Umeelewa?
Watoto wanafuata kwako pia. Na wao wanalelewa hivyo hivyo kama ulivyolelewa wewe, sio?
Sasa kama mimi niko busy labda niko busy okay na muziki au na show na kazi, na maana kama nichukue na mimi watoto nisafiri nao, sasa naenda kwenye show nisafiri nao na mbeba. Hamna hicho kitu hakiwezekani kwa sababu bado mimi nipo kwenye maisha ya kutafuta. Umeelewa? Kwa hiyo natafuta, bado sijapata, natafuta. Na haya maisha kama haya nimeshapitia kwa mtoto wa kiume ni kawaida.
Sasa unawaambia nini sasa babu yake mfalme na bibi yake mfalme?
Mimi naambia tu nashukuru kwa kumpenda mwanangu.
Kwa sababu nao ni damu yao, kwa sababu nimezaa na watoto wao ni damu yao. Kwa hiyo sasa sina chochote cha kuambia zaidi ya hicho, nawashukuru. Na mimi nafurahi mtoto wangu kila siku namuona yuko safi, hana tatizo, wanamlea vizuri. Umeelewa? Wanaishi naye vizuri. Hata mimi mwenyewe akija kwangu namwangalia kweli mwanangu naridhika. Lakini ningeona kama kuna utofauti na maana ningesema nimchukue mtoto wangu. Umeelewa? Ili nimlee mwenyewe.